Moja kwa moja kutoka kaunti nambari 047, kaunti ya Nairobi. Tumefululiza na kuchukua safari ya hatua nyingine tena. Tumetoka katika kaunti nambari 026 na izungumzia kaunti ya Trans Nzoia, eneo bunge la Saboti. Wadi ni ya Matisi, shule ya upili, shule ya kutwa ya wanafunzi au ukipenda Masinde Muliro. Kulikoni, kuna mengi ambayo tumekuandalia vikiwemo vipaji na talanta mbalimbali. Unaambiwa talanta si ndumba, kwani kulikoni? Runinga ni moja tu, @RonnyReagan IG pale ukinifuatilia Ronny Reagan 5, Facebook Ronny Reagan, Twitter @RonnyReagan10 na YouTube ukiendelea kusubscribe na kufinyiriza ni @RonnyTV. Kulikoni, mengi tumekuandalia, ni kuombe uniazime sikio kuanzia sasa hadi tama ya tamati. Hashtag ni moja tu, sema na Ronny. Mtazamaji, jinsi tulivyokuwa tumekudokezea hapo awali ni kwamba tuko katika shule ya upili ya Masinde Muliro katika kaunti ya Trans Nzoia, eneo bunge la Saboti, kata ndogo na wadi ya Matisi. Bila shaka hapa ndipo unapata kila falsafa ya kila jambo jinsi linavyoendelea kujiri. Kwenye mitandao ya kijamii nifuatilia kwenye Facebook @RonnyReagan, Twitter @RonnyReagan10, IG @RonnyReagan5, na zaidi ukiendelea kusubscribe na kufinyiriza kwenye YouTube ni @RonnyTV, na kwa ni bora na kabambe tena sana na zaidi. Hapa tumezama na kuzuka, tumekuja na madumedume ambao wanakuigizia matangazo, wanakusomea taarifa za habari, wengine wanafanya vipindi aina mbalimbali. Naambiwa kwamba kuna talanta, talanta ni nyingi mno, na siku zote unaambiwa talanta si ndumba. Bila shaka kwa sekunde ngapi ni azime sikio na jicho lako angalau mboni tujue kulikoni tunapozama na kuzuka.
Na zimetimia saa 11 majira ni ya Afrika Mashariki. Jina langu ni Peter Njite. Ungana nasi katika habari tulizokuandalia za Memorial TV. Kwanza kwa vidokezo.
Matayarisho ya mitihani, siku na mida zinayoyoma humu shuleni. Wana kidato cha kwanza kupewa mwelekeo, kinaya kutokea kwa tuma wanafunzi nyumbani, na tunamalizia na habari za michezo.
Naam, katika habari tulizokuandalia mojawapo ni ilikuwa siku ya Jumatano ambapo ilikuwa ni kinaya kwa naibu wa mwalimu mkuu kuwatuma wanafunzi ambao wako wamelipa karo za shule kurudi nyumbani ili kuzileta. Wacha mwanahabari Lavenza akuletee kwa kina.
Imekuwa wiki yenye bahati kwa wale walioepuka fimbo za walimu wa zamu, Bi Anita na Bi Salome. Upande mwingine, wale walionusurika kuingizwa katika chemba cha hukumu walihukumiwa na kuhukumika. Haya yote yalitekelezwa kulingana na kutofuata sheria zilizowekwa na walimu hao. Pia wamekuwa na visa vingi vya utovu wa nidhamu, haswa katika kidato cha 4 magharibi ambapo walihusika wakiibiliwa na mkono wa sheria. Bi Salome alikashifu tendo hilo kwa ukali na kuwaonya wenye tabia zisizopendeza kukoma. Viranja unao wameonekana kuchangia vilivyo kutokana na operesheni ondovu uovu. Nadhani wa shule amewekwa wazi kuwa huu ndio utakuwa mtindo. Nikiripotia wako Lavenza kutoka kwenye runinga ya Memorial.
Siku na mida zinazidi kuyoyoma humu shuleni, huku wana kidato wakijipanga kukabiliana na mtihani wao. Tupate mwanahabari wetu Naomi Kirui kwa habari zaidi.
Naam, zimepita wiki 8 baada ya muhula wa kwanza mwaka wa 2021. Hii ni dhihirisho kuwa siku zimekwisha na muhula ukakamilika hivi karibuni. Wiki ijayo tarehe 20 mwezi huu, wanakidato cha 4 wataanza mtihani wao wa mwisho wa muhula pamoja na wale wa kidato cha kwanza. Wanakidato cha 4 watachukua muda wa siku 10 na kwa wale wa kwanza wakichukua siku 4.
Kwingineko, wanavidato vya pili na tatu wataanza mtihani wao wiki ya 10. Ni huo ndio utakuwa mwisho wa muhula wa kwanza wa mwaka huu. Nimekuwa mwanahabari wako Naomi Kirui.
Asante sana mwanahabari wetu kwa habari hizo. Matayarisho ya mitihani huku wanafunzi wakijiandaa vyema. Tupate mwanahabari wetu Janet Amadi.
Aha, mpenzi mtazamaji, hapa niko kwenye chumba cha mjarabu, yani DOS. Niko kukujuza kuwa siku ya Jumatatu saa 2 asubuhi wanafunzi kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne wataanza mitihani yao. Kama wana habari za kuwajuza ni kuwa tia bidii kama za mchwa ajengavyo kichuguu chake. Wana kidato cha kwanza muwe tayari, kwa sababu katika shule za upili mtihani hauanzi kwa kufanya hisabati bali somo tofauti. Nawatakia kila laheri mnapojiandaa kwa mtihani yenu. Kiwa ripoti wenu Janet Amadi.
Asante sana Janet Amadi. Katika makala ya Jicho la Jogoo tunampata mwanahabari wetu anayelivalia swala la jikoni, James Mkabwa.
Bismillah Rahman Rahim. Ni saa 4:10 ya alama. Sauti ya matumbo yalikuwa yakishindana kwa kuguruma. Matumbo haya yalikuwa yakiguruma kwa mtindo wa kuulizana na kujibizana. Majibizano haya yalijitokeza wanafunzi wakiwa katika foleni ya mchana mwema mbele ya jikoni chache karibu tu na jimeza kubwa. Foleni haikuwa inasonga bali ilijipinda upande kwa upande kutokana na msukumo wa wanafunzi. Siwezi kusimulia yaliyotokea kwa sababu sijui ni kwa nini. Shukran mwalimu mkuu kwa pendo lako si sawa sawa na dhahabu ya upendo pembezoni mwa bustani ya uaminifu, ujasiri na uvumilivu katika maisha yetu ya kimasomo. Siku ya Jumatano saa 7 kamili ilionekana changamfu sana humu shuleni, kwani waliitalo wanakidato cha nne cha kati salad kilitayarishwa almaarufu wali. Na katika sava yetu, mmoja wa wanakidato cha nne Harrison Chege, picha yake ilinukuliwa akila wali kwa muda wa dakika 2 sahani 10. Nimekuwa wako mtangazaji JJ Mkabwa. Nitawaachia hii. Kazi ya moyo ni kusukuma damu, kupenda ni kiherehere tu.
Asante sana mwanahabari wetu James Mkabwa. Natumai amewasilisha ujumbe vyema na aliyetajwa imemfikia. Na kwingineko, wana kidato cha kwanza kupewa mwelekeo. Tupate mwanahabari wetu Gladys Wangare kwa habari zaidi.
Naam, kama ilivyo ada, kama kawa kama dawa. Mtindo ni ule ule wa kuvuna na kupanda. Namaanisha nini? Namaanisha bidii zilizopanda katika mitihani iliyokamilika wiki iliyopita, mavuno ni leo. Kwingineko, usajili wa wanakidato cha kwanza umekamilika na siku hii ya leo kunatarajiwa kuwa na mkutano ya kwanza ya wanafunzi hao ijulikanavyo orientation. Mbali na hayo, Rais wa Muungano wa Memorial Bwana Anthony ametoa onyo kali kwa wanakidato cha kwanza. Amesema kuwa hapa Memorial tuna sheria zetu na lazima na kushindwa kuwajibika kutakabiliwa vikali na mkono wa sheria. Nimekuwa mwanaripota wako Gladys Wangari.
Asante sana mwanaripota wetu. Kwingineko, wanafunzi walitumwa nyumbani juma lililopita. Kwani yapi yaliyojiri? Tupate mwanahabari wetu Esther Juma kwa mengi zaidi.
Naam, natumai ubuheri wa afya. Ni siku ya Jumatano saa 1 ya alama. Kengele ilichiriza, naibu wa mwalimu mkuu yuko mlangoni mdara amebeba jikaratasi mkononi mwake. Aliweza kuwatuma wanafunzi nyumbani zaidi ya 50% walilazimika kurudi nyumbani. Na ni dhairisho kuwa umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwani 50% iliyosalia haiwezi kuimudu shule ukingoni mwa muhula.
Naam, asante sana Esther Juma. Katika makala ya Daladala Viwanjani tunampata mwanaspoti wetu Obdabo akiwa na makala zaidi.
Msikilizaji, baada ya Ronaldo aka Jinjinje kumlilisha mwana Newcastle, wikendi hii ataongoza wana Manchester dhidi ya West Ham. Arsenal ikimenyana na Burnley, lakini mechi kubwa itakuwa dhidi ya Chelsea akimenyana na Tottenham Hotspur. Je, Lukaku, Mount, Pulisic wataonyesha babi wao mbele ya Harry Kane na Son? Nikihitimisha na falsafa za Obdabo, wanaume kama mko hapa na mnatarajia kuoa Mkikuyu, omba Mungu usifanye jua kali. Maana utatoka jua kali, jua imekuchoma, umechoka, yenye unastahili kupata ugali kwa meza. Utakachoambiwa ni Aki babe, siro tukureko mushere. Obdabo.
Asante sana mwenzangu Obdabo. Kwa habari hizo za Obdabo, tunaikamilisha upeo wa Memorial TV za jioni, idhaa ya Kiswahili. Ungana nasi tukikuletea habari hizi na zingine motomoto za Kiingereza.
Na nikihitimisha habari hizo, tumekuwa na mwenzangu Peter Njite na mie Dennis Mwaura, mtangazaji wetu wa ishara na Penina Modhoni. Ingana nami kwa habari zaidi. Asanteni.
Well, an irony has just happened. Good evening and welcome to Memorial Television with me, Crop Daniels, whereby today we have got so many things lined up just for you. But first thing first, follow us on your favorite social media on Facebook at Memorial Television, or you can follow me directly on Facebook at Crop Daniels or on Instagram at Crop_Daniels. Welcome to our bulletin. With matters COVID-19, COVID-19 has been reigning to an extent it has been called an epidemic. Our reporter has the full coverage of the information.
Coronavirus or COVID-19 is a respiratory virus spreading across the globe. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, difficulty in breathing, and running nose. If you experience these symptoms, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention. The government has also provided the rules and regulations to stop the virus from spreading across the globe. The regulations are wearing face masks, sanitizing, and maintaining social distance. Reporting from Memorial TV, I'm Isongo Lilian.
On other matters, sanitation is one of the key things that the government is striving to satisfy. Our reporter has the full coverage of the information.
Sanitation is one of the key things that the government has strived to fulfill, with the county government coming up with different methods to ensure that sanitation is maintained, with our very own county government putting dustbin all over the world and sub-county. This has positively improved the sanitation of the county just after ban of plastic bags. Congratulations to our leaders. We are hoping to see more and more. Reporting for our Memorial TV, I am Cynthia Nash.
Well, today we are bringing you the history of our beloved institution, that is Masinde Memorial Secondary School. Our reporter Esther Juma has the full coverage of the information.
Masinde Muliro Memorial Secondary School, that's the name of our institution. It began in the year 2010 with one of the most strongest women, Nait Wasilwa, as the principal, deputized by Mr. Milton Masika. In the year 2012, the school sat for the first KCSE and managed to take 2 students into the university. In the year 2012, the school managed to take 11 students into the university. And in the year 2020, the school surprised many by taking 16 students into the university. Congratulations to our teachers. The school keeps on shining. Reporting from Memorial TV, I'm Esther Juma.
Well, to our segment of Did You Know? Did you know that Kenya is one of the most beautiful countries in Africa, being ranked as the third most beautiful country just after Cameroon and South Africa? Well, don't forget to follow us on your favorite social media on Facebook at Memorial Television, or you can follow me directly at Crop Daniels on Facebook, Crop_Daniels on Instagram. Keep it locked, Memorial Television.
Siku nyingine tulivu, macho yangu yatazama picha zako, huku nikitafakari safari tuliyopita. Sina mwingine vilivyo, kwenye moyo uko peke yako. Jalali atujalie safari tuweza fika, wewe ndio utanivumilia, najua nitakuvumilia, najua mawasiliano letu la penzi letu yamegeuka chozi la furaha, nitajitunza kama mboni la jicho langu, milele niwe ubavu wako, nimekupa ahadi ya moyo wangu. Wewe, wewe daktari wa kuitibu maradhi yangu, unatembea na roho yangu, nimekupa ahadi ya moyo wangu. Hey.
Niajeni? Si mnatambua? Okay, hapa tunajiita, mimi najiita Rigibara, jina wasanii, mrango hapa anajiita Eudez, mimi najiita, wote si wawili tunajiita Unique Generation. Hapo YouTube unaweza tupata kaa Unique Generation ngoma yetu. Si mnatujua kiasi ni aje, si ndio? Cheki, leo nataka kuwapigia ngoma fulani inaitwa Itakuwa Sawa. Okay?
Yaani nakupa inspiration for your tomorrow, sawa? Yaani usi give up. Tunacheki, tumefanya juzi, tunataka kuwakia video kiasi. Yeah, inaenda hivi. Itakuwa sawa, mambo yanapita, kesho yo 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 ka. Itakuwa sawa, mambo yanapita, kesho yo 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 ka. Okay. Ati itakuwa sawa ni mambo yanapita tu. Christ alikufa juu ya si sote ili our tomorrow ikuwe better. I mean, my life was restored kwa siku tatu, natamani ya wadi andike kwa roho yangu kama tattoo. Ulinifunza ra heaven kwenda ba ni tabu. At least now mimi mwana mawida wa kutambua ka Bwana, viongozi wanajua ni wewe wa kuona, wagonjwa wanajua ni wewe wa kuponya, na ukishuka hata vipofu wanaona. My life was so crazy, I was so stressed, kumbe God alikuwa ameniweka mstari wa mbele. I thank all my friends, some are so surprised. Itakuwa sawa, mambo yanapita, kesho yo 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 ka. Itakuwa sawa, tete wote yanapita, timbe kesho yo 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 hadi yo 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 ka hadi itakuwa sawa, tende mambo yanapita, hey, kesho yo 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 ka. Itakuwa sawa, mambo yanapita, kesho yo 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 ka.
Ati ni G G G G Mbogi G, the greatest na unique generation, colonizer, star breed. Adi unacheki huyu msupa kamera kameshika, anadaisha chuma.
Super
Ah, chuma. Unacheki huyu Morio ana chuma ya kutisha, anadaisha sugar na mimi nitamlipiza. Sani 10 over 10. Sani 10 over 10. Sani 10 over 10. Sani 10 over 10. Ati oya oya, kwani Morio we ni nani? Max zako na mashaga za kinani, si deal na wakijinga na kinati na deal na wasee wa mihela na vitamu. Stari zako mimi hapana tambua, unadai shuga kwani mimi ni miwa. Stori zako mob zinachosha, zinataya zinachosha.
Unacheki huyu msupa kame nice kameshika anadaisha chuma ati
Super shika chuma chuma.
Unacheki huyu Morio ana chuma ya kutisha, anadaisha sugar na mimi nitamlipiza. Sani 10 over 10, Sani 10 over 10, Sani 10 over 10, Sani 10 over 10. Ati rigi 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 Bara. I was your boy Rigi Bara there. Yeah, our unique generation.
Mwangi?
Yeah.
Hauitiki vizuri ukuli hapa Mwangi.
Yeah.
Sasa hapa hivi kuna wimbo mpya imetokea. Unajua hiyo wimbo ni gani?
Mbo gani?
Wimbo ingine damu namfanya hapa, wimbo kali sana inaitwa Wa. Umeisikia?
Wa.
Eh.
Mbo ni wa.
Eh. Na kama kwa sababu jibu maswali, wewe itabidi sijui utoke hapa. Hebu imba hiyo wimbo tuone kama unaweza imba vizuri.
Mbo wa.
Sasa wewe hapa hivi sasa umeanza kwa kichwa ngumu. Nimesema wimbo inaitwa Wa. Wimbo inaitwa?
Wimbo inaitwa Wa.
Haya basi. Hiyo wimbo inaenda hivi. Anachukua anaweka wa. Hebu imba hivyo.
Abu rudia kwanza kidogo.
Ati anachukua anaweka wa.
Anachukua anaweka wa.
Kitu kama hiyo sana. Sasa nataka uimbe wimbo ukidance kidogo, sawa? Sawa? Shika.
Ati nimba na ni dance.
Udance kidogo, udance kidogo tu.
Na kuanga mnoma. Ja nikuoneshe. Anachukua anaweka wa.
Hapo sasa.
Alafu Alafu uko nasema acha kuweka.
Ehe.
Nilikuwa nasema najua wenye ulikuwa na Ligan.
Ehe.
Ligan anaimbanga wimbo pia ya gospel kama hiyo ya anaitwanga nani?
Inaitwa fungo mlango.
Anaitwanga Fungua Mlango.
Eh.
Ya pia hiyo. Alafu ama ndakuambia tu polepole.
Sawa basi, twende basi.
Sasa acha nikupigie story.
Eh.
Nana nilikuwa mdogo.
Eh.
Nilikuwa mdogo.
Eh.
Kana nikachukua baiskeli nikaanza kuendesha na sikuwa najua.
Mhm.
Alafu kidogo nilikuwa sijui breki ya mbele na breki ya nyuma.
Ehe.
Nikasahau kufinya. Nika vile sikia vile nisahau kufinya breki, nikafinya ya mbele.
Aha. Kukaendaje?
Nikaanga kwa mtaro.
Mhm.
Nikaanga kwa mtaro, nikavunjika mdomo
Aha. Mhm.
yangu. Vile nilivunjika mdomo, sikuwahi ongea tena.
Mm. Sasa itabidi ulete tu hii kitu sawa?
Nataka niongelea mwisho.
Ah, leta hapa hivi.
Unajua nikiongea hapa sauti nitoke hapo.
Hapana, leta, leta.
Nachukua.
Leta hapa.
Nachukua.
Ah, sawa basi, twende nyumbani.
Nyumbani ni wapi?
Sema nimekunywa.
Makunywa.
Mwangi, sema ni. Sema ni.
Ni.
Me.
Me.
Ku.
Mu.
Ku.
Wu.
Ku.
Wu.
Ku.
Ku.
Nywa.
Anywa.
Nywa.
Nywa.
Nimekunywa.
Makunywa. Pasta Mturi na watu wake ndo huu uwanja. Pasta Mturi kuja.
Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Anajua shida zangu, yeye atazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu, bila Yesu mimi ni mtu bure. Oh, oh, ndani ya Kristo ninaweka
Tumaini langu, sijui bila wewe Bwana wangu,
ningekuwa wapi?
Ndani ya Kristo minaweka
tumaini langu,
sijui bila wewe Bwana wangu,
ningekuwa oh yeah, yeah. Yahweh, we ni yote, we ni yote kwangu. Yahweh, we ni yote, we ni yote kwangu. Yahweh, we ni yote kwangu. Bila wewe Yahweh, ningekuwa wapi? Ningekuwa wapi? Yahweh, ningekuwa wapi?
Yeah. Haya basi, hapa hivi nikisema kitu hapa ni ngori, alafu nikianza kurap mnatulia. Si sawa? Haya basi, Muliro nayo kila kitu, Prince naye, magari nayo, shule nayo, So ushaijua vile unaweza kuleta ngori, ukileta ngori huku ni ngori, so una tabia za kishodi shodi, kesi na oji ni horrible. Morio, ukumbuki nini juzi ilifanyika kwa korido? Ulijaribu kuziwa ngori, kumbe nilisha kutoa korido. Sorry bro, hatuko kimoja, sasa mimi niko category, so niko na kina sagodi, kauna copy dangerous soli, so no worry, so testimony imefanya nijue sagodi, so 90% of you bado mnazimwa na shapa ka notif, but no dikideki kongi kobi kucha na pako ya kondiko Nairobi North, vile niko na mapepo na taji maombi boy.
Na bila shaka mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila kulikunja jamvi katika shule ya upili ya Masinde Muliro Memorial katika kaunti ya Trans Nzoia, mji ama kipenda Kitale. Na hapa ndio imekuwa ni safari zaidi ya safari, umevisikiza vipaji mbalimbali. Wiki kesho itakuwa ni bomba na itakuwa ni bora zaidi.